Bisha watu na tumekuwa na babu asubuhi. Mimi nikaambia wazee wangu hapa, unajua nyanya yangu anatoka hapa chini tu hapa, wakaniambia baada ya kwenda huko Shamakhokho, wewe tunataka kukaa na wewe hapa tukupatie uchawi. Unajua wamenipatia uchawi leo, wale wote Osotsi usiwe na wasiwasi. Umesikia Osotsi? Wale walikupiga, mimi uchawi nimepewa leo na hawa ndugu za nyanya yangu, wale wote wataenda na maji. Mmesikia? Na nyinyi msicheze hii timu babu. Hawa wazee wameniambia ile uchawi wamenipatia, hawa wakicheza na wao watakiwa, kwa sababu hapa Luanda na Bunyore yote iko one term. Ama nasema uongo? Si ni one term? Kwa hiyo babu, mimi sisemi mengi, yangu ndio hiyo, na ninasema hii uchawi hawataitoa. Hii Linda Mwananchi wanaenda kuchukua serikali. Hawa vijana wote hawa wako hapa, Mungu ameshawabariki, si ndio? Na sisi tutawalinda. Mimi na James Orengo ambao ndio leader wetu, tuko na yeye na tutakuwa hivyo. Na wakaniambia tena, sababu niliwaambia mimi sasa nataka kwenda, wakaniambia unaenda wapi? Wakati huo ukiwa mtoto mdogo na Wajackoyah, si ulikuwa mbona hujavuta ile kitu? Nimevuta, polisi kanishike, nimevuta sasa mwenye kucheza napita na yeye. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Hey, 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 hey. Noma sana, noma sana, noma sana. Sasa nataka hii ni penye iko hapo ndio tuipeleke, si ndio? Kuna maaspirants nitawaita. Sasa nataka nichukue hii nafasi nirudi kule Kisii, nirudi kule Kisii, nirudi kule Kisii, nirudi kule Kisii, nipatie Seneta Onyonka. Huyu anatetea haki ya wananchi.
Harambee! Sasa nina mambo ningependa musikize nizungumze kwa heshima. Number one. Ngoja kidogo. Number one. Mimi nina heshima kuwa hapa. Kwa wale ambao mmejua, hamnijui, nimekuwa bunge zaidi ya miaka 20 na sijashindwa kura. Ningependa kuwaambia hivi, asubuhi wakati nilikuwa nakuja, mama yangu ni mzee, she's about 83. Aliniambia niwaeleze hivi kwa Kikisii kwa sababu hazungumzi Kizungu sasa. Obatebie eke omosacha ikire buya ebinto byaye gakobeka emesa byarorekana. Osotsi n'omusacha, Sifuna n'omusacha, Orengo n'omusacha, Babu n'omusacha. Alafu akasema okonyora ribaga otebi William Ruto ere obeire lichara. Ati ukipata William Ruto umwambie amekuwa mjinga. Asante.
Hey, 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 hey. Sasa nimeona public demand sana, ndio niongee kisha niite Mheshimiwa Osotsi. Nimeona public demand, wana demand kijana anaitwa Morris ambaye wanasema wamenisumbua sana hapa. Kuja tu dakika moja tu. Dakika moja tu. Haya. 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 Vijana power. Vijana.
Ria, Comrades Ria, siku ya leo nataka niwaambie jambo moja, ya kwamba rais wetu wa sasa atajua ya kwamba tunalinda kina nani? Tunalinda kina nani? And wananchi are the first priority. We must prioritize our citizens. That is why tuko hapa. Na wakati tulisikia ya kwamba tunakuja kulinda wananchi, nyinyi mayouths, si mlisema mtakuja? Mmekuja, mjakuja? Mmefika, mjafika? Comrades power, youth ria. Nawapenda sana na mzidi kusupport Sifuna. Na baada ya baba ni nani? Baada ya baba ni nani? Na si Orengo pia yuko, Osotsi pia yuko hapa, yeye ndio gavana wa Vihiga. Sawa sawa, asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala. Sasa wacha niseme yangu kisha niite Mheshimiwa Osotsi. Jambo la kwanza, sawa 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 kabisa. Jambo la kwanza, mimi nataka niseme hapa Vihiga, nikisimama hapa siku ya leo, tumekuja hapa na sisi wote tuna support Governor Osotsi awe Governor Vihiga 2027. Wangapi watampigia Osotsi kura? Nione kwa mkono pale mwisho, pale mwisho, pale kando, hapa katikati na hapa mbele. Osotsi umemaliza, hakuna haja ya kupiga kampeni huku Vihiga. Turudi Nairobi tupange kazi huko. Nairobi tupange kazi huko. Huyo Osotsi juzi alipigwa. Osotsi hakukosea mtu yeyote. Osotsi alienda kukunywa chai. Alafu kama hakuna rali anapigwa. Kama tuko na rali tunapigwa. Ni nini hawa watu wanataka jamani? Hiyo ni ungwana kweli? Ni upuzi si upuzi? Ni ushenzi si ushenzi? Ni ujinga si ujinga? Hapa Kenya kila Mkenya apewe nafasi yake ya kuongea. Ni demokrasia ya kila Mkenya kuongea na kutetea haki ya wananchi wa Kenya. Kama hutaki Mkenya, enda kwenye debe na usimpigie kura. Kama unataka Mkenya, enda kwenye debe na umpigie kura, si ndivyo? So mimi nataka kuambia